Naona Charles William anapiga hapa, ngoja nimpokee Charles William. Halo Charles.
Naam,
Habari za kazi kaka?
mimi niko vizuri.
Hapa ni Uhondo Online TV Dodoma.
Ndio,
Na tumekutafuta kwa sababu tu ya kutaka kupata maoni yako kama mwandishi wa habari nguli sana.
ndio,
Uko live hapa, lakini pia kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uongozi hapa nchini.
naam.
Hapa tunapata tu kwamba jana tulimsikia makamu mwenyekiti wa Chadema kwa maana ya Tundu Antipas Agustino Mughwai Lissu, ambapo alitangaza nia yake hadharani kwamba anajiandaa na anaona anatosha kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa kupitia chama hicho. Lakini sasa kumekuwa hapo na maneno mengi sana huko nyuma ama fununu nyingi sana kwamba kuna msigano ama kuna mpasuko ndani ya Chadema, kwamba kuna hali ya kutokuelewana kati yake na mwenyekiti wake kwa maana ya Freeman Mbowe. Lakini pia juzi siku mbili kabla Mbowe alisema nafasi ya mwenyekiti ni kwamba bado hajafikia kustaafu na kwamba bado ana uwezo huo pia wa kuongoza chama hicho. Lakini pia jana Mheshimiwa Lissu ametoa kauli ambazo nafikiri nyingi ni kama zina maswali mengi sana kwamba mtu hapaswi kukaa madarakani kwa muda mrefu. Sasa watu wakadhani kwamba pengine ni tafasiri kwamba anampiga mawe mwenyekiti wake. Charles, pengine nini maoni yake kuhusiana kwanza uamuzi wa Tundu Lissu kwa kuamnia nafasi hiyo ya mwenyekiti? Karibu sana Charles.
Ya kwanza hakuna tatizo lolote kwa Tundu Lissu kutangaza kugombea wenyekiti wa Chadema kwa sababu kwa katiba ya Chadema ambayo ipo kwa msajili wa vyama vya siasa, Chadema walikuwa wanapaswa kufanya uchaguzi wao mkuu na nadhani itakiwa iwe mwezi huu wa 12 kwa sababu miaka 5 ya uongozi uliochaguliwa 2019 ulikuwa unamalizika Disemba 2024.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walitakiwa wao wamefanya uchaguzi, nafikiri kwa sababu zao za ndani na ekaeka zingine wameusogeza mbele uweze kuingia mpaka mwaka 2025.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kama kuna uchaguzi mkuu ndani ya chama, ni wajibu wa kila mwanachama kwenye chama hicho kuchagua yeye anaweza akawania nafasi gani. Sasa Tundu Lissu yeye amechagua kwamba awanie nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Ndio.
Kwa hiyo ni haki ya mwanachama kuwania nafasi yoyote. Mwaka 2019 Cecily Mwambe aliokuwa mbunge wa Chadema jimbo la Ndanda mkoani Mtwara, yeye alichagua awanie uwenyekiti wa Chadema Taifa.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2014 aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Tabora, yeye alichagua awanie nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2009 Zitto Zuberi Kabwe alitangaza kuwania uwenyekiti wa Chadema Taifa kushindana na Freeman Mbowe.
Ndio.
Baadaye akaamua kujiondoa kwa kile kilichoelezwa kwamba wazee walimsihi aweze kujiondoa.
Ndio.
Sasa ni haki ya mwanachama yoyote wa Chadema anayedhani kwamba anatoshea kwenye nafasi fulani ya uongozi kuwania nafasi hiyo au kutangaza kuwania nafasi hiyo. Sasa swala kwamba aliyetangaza kuna maneno ametamka kwamba mtu hatakiwi kukaa sana kwenye nafasi, nafikiri hilo ni jambo ambalo lipo wazi kwa maana kwamba kwenye mifumo ya kidemokrasia, moja kati ya vitu ambavyo watu wanatazama ni succession of leadership. Jinsi ambavyo viongozi wanapishana kutoka viongozi hawa wanakuja viongozi hawa, viongozi hawa wanakuja viongozi hawa. Na sehemu nyingi za kidemokrasia kuna succession of power. Freeman Mbowe tangu awe mwenyekiti wa Chadema ameshafanya kazi na makamu mwenyekiti Chacha Wangwe, makamu mwenyekiti Saidi Afi, makamu mwenyekiti Profesa Abdalla Safari, makamu mwenyekiti Tundu Lissu. Kwa hiyo kwenye nafasi za wasaidizi wake kwa maana ya makamu mwenyekiti wameshapita watu wanne, wanabadilika kutoka mzee Saidi Afi, Chacha Wangwe kuja kwa Profesa Abdalla Safari na baadaye Tundu Lissu.
Wameshabadilika mara 4. Kwa upande wa makatibu wakuu kutoka Dr.
Mm.
Wilbrod Peter Slaa kuja kwa katibu mkuu Mashinji, kuja kwa katibu mkuu John Mnyika, wameshabadilika mara 3.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa sura ya kiujumla ya chama, nafasi zingine watu wamekuwa wakibadilika.
Ndio.
Nafasi ambayo haijabadilika ndani ya Chadema kwa miaka 20 ni nafasi ya mwenyekiti wa chama.
Ndio.
Sasa kwenye demokrasia unaangalia katiba na kanuni. Katiba ya Chadema inamruhusu Freeman Mbowe kuendelea kuwania nafasi ya uwenyekiti mpaka siku atakapoamua mwenyewe kwamba hataki tena, kwa sababu walibadili katiba ya awali iliyokuwa inaweka ukomo wa kukaa kwa mihula miwili kwa maana ya miaka 10, wakaweka pasiwe pana ukomo.
Mm.
Kwa hiyo Freeman Mbowe ametumia mwanya huo kuendelea kuwania uwenyekiti wa Chadema mara 4 mfululizo, na sasa anataka kuwania kwa mara ya 5 kwa dalili ambavyo zinaonekana.
Mm. Mm.
Sasa kwenye hayo mazingira ni wanachadema wenyewe kuamua, ndivyo wanavyoona demokrasia yao inavyopaswa kuwa, kwamba kwenye nafasi ya mwenyekiti bado hawana mwanachama yoyote ambaye anaweza kutoshea kwenye nafasi hiyo hata baada ya kujenga chama kwa miaka 20.
Mm. Mm. Mm.
Wanachadema wenyewe ni jukumu lao kuamua kwamba je, wanaona kwamba hata baada ya miaka 20 kupita bado hawana mwanachama yoyote mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye maarifa na mikakati ya kuhudumu kwenye nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Mm. Mm. Mm.
Kama wenyewe wanachadema kwa maana ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa wataona hivyo kwamba bado sisi hatuna mtu mwenye maarifa, mwenye mipango, mwenye mikakati na mwenye uwezo wa kuwa mwenyekiti, basi itabidi waendelee na Freeman Mbowe kwa maana ya kwa njia ya kura, kura zipigwe na kadhalika.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kwa wakosoaji wa Chadema
Ndio. Mm.
wanapata nguvu zaidi ya kukikosoa chama kiurahisi pale ambapo wanaona kwamba chama chenu nyinyi kiongozi wake mkuu hajaondoka madarakani kwa miaka 20 na anataka kwenda miaka 25.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kurushiwa mawe kwamba aina hii ya uongozi, kama unataka uongozi wa nchi, unataka uchukue madaraka ya nchi, na wamekuwa ukiwaomba wananchi wakupe madaraka ya kuongoza taifa hili, na wewe kwenye nafasi tu kama ya mwenyekiti wa chama hauna optioni za watu, kwa sababu tafsiri yake ndio hiyo.
Mm. Mm.
Kama kwa miaka 25 wewe utakuwa hauna mwanachama ambaye unaona anatoshea kwenye nafasi ya wenyekiti, maana yake hakuna wanachama ndani ya Chadema ambao kwa miaka 25 ambao wanaonekana anatoshea kwenye nafasi ya uwenyekiti. Sasa watu wanaweza kujenga hoja kwamba chama cha namna hiyo mnawezaje kutuambia kwamba mnao viongozi wanaotosha kuongoza nchi kwenye nafasi ya urais, waziri mkuu na uwaziri wa wizara zingine?
Mm. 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 Mm.
Kama option yenu tu kwenye uwenyekiti wa chama taifa kwa miaka 25 mna mtu mmoja tu ambaye ndo mnaona ana uwezo, mnawezaje kuongoza nchi ambalo ni dude kubwa lenye vyombo vingi?
Mm.
Sasa hiyo ni hoja inayoweza kutumika kuwakosoa Chadema, na kiukweli kwenye misingi kabisa ya uongozi na uchambuzi wa kiuongozi, panapotokea hali ya taasisi fulani ya kidemokrasia ambayo uongozi unashindaniwa, kuwepo kwa hali ya mtu mmoja kushikilia nafasi fulani kwa nusu karne, maanake karne ina miaka 100.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ukisema Freeman Mbowe kwa robo karne, ukisema Freeman Mbowe anawania tena wenyekiti wa Chadema na kuchaguliwa, maana yake kwa robo karne miaka 25 Chadema itakuwa ipo na Freeman Mbowe.
Ndio. Okay.
Sasa zipo hoja, wengine watakwambia Mwalimu Nyerere alikaa miaka 24 kama rais wa nchi na akawa mwenyekiti wa CCM hata baada ya kutoka kwa rais, kuingia kwa Rais Mwinyi 85, Mwalimu Nyerere akabaki kwa miaka fulani kuendelea kuwa mwenyekiti wa CCM.
Ndi. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza kutumia hoja hiyo kama hoja ya kujilinda. Ni hoja sahihi, lakini ni hoja ambayo ukiwa unajadili siasa za miaka ya 60, 70 na 80, unajadili siasa za wakati taifa hili likiwa changa sana kidemokrasia, wakati taifa hili likiwa lipo kwenye kuunganishwa, liko vipande vipande, kwa hiyo linaunganishwa, linajengwa.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa wakati huo na mazingira ya wakati huo, wao waliona ni sahihi, na utakumbuka Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema kwamba Wakati mimi kila nikitaka kuachia nafasi nilikuwa nazongwa kwa kuambiwa, mwalimu usiondoke, tutaishije bila wewe.
Mm.
Lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba wengi waliokuwa wananiambia mwalimu usiondoke, tutaishije, walikuwa wanamaanisha wao maisha yao binafsi yatakuwaje bila mimi. Kwa hata mwalimu alikuja kushtukia huo mtego wa kuambiwa mwalimu usiondoke, mwalimu usiondoke, akagundua kwamba kuna sauti nyingi za mwalimu usiondoke ambazo hazimaanishi ustawi wa nchi wala ustawi wa chama, badala yake zinamaanisha ustawi wa masuala yao binafsi, ustawi wa matumbo kwa lugha nyingine.
Okay.
Sasa ni vizuri sijui wanachama wa Chadema ndo wana nguvu ya kuamua, lakini ni vizuri waka ukwepa mtego huo wa kuonekana kwamba wenyewe kwa miaka 25 wana Mtanzania mmoja tu na mwanachama mmoja tu ambaye anao uwezo, akili na maarifa ya kukiendesha chama chao kama kiongozi mkuu wa chama. Na mimi kiukweli nilidhani kwamba Freeman Mbowe baada ya kuongoza miaka 15 wakati anaenda mwaka wa 20, yeye mwenyewe angeanza kuandaa watu ambao wana uwezo wa kuwa warithi wake. Kwa sasa hivi hata tusingekuwa tunazungumza Lissu kumvaa Mbowe, tungekuwa tunazungumza labda Lissu, John Heche, Godbless Lema kuwa wagombea kwenye uchaguzi huu na wengineo ambao ni wanachadema wenye uwezo, wenye uzoefu mkubwa na chama hiki, kina John Mnyika na wengineo. Sasa kuwepo kwa hali hii kwamba baada ya miaka 20 bado Freeman Mbowe ana wanachama wapya wanaendelea kujitokeza kumchallenge Mbowe tu ni kidemokrasia, kwa sababu katiba yao inaruhusu, wako sawa sawa kabisa. Mbowe yuko sawa sawa kabisa, ukisema kwa kanuni, taratibu na katiba ya Chadema yuko sawa sawa kabisa. Wanachadema wanaotaka Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wako sawa sawa kabisa, kwa sababu hakuna sheria wala kanuni wala katiba ya chama iliyokiuka.
Mm.
Halo.
Hello? Naam, naam Chazi. Naam Chazi.
Lakini kwenye mawanda mapana ya uchambuzi wa demokrasia na uongozi, ukikuta ndani ya chama cha siasa kinachopenda demokrasia, kinachosifika kwa kuibua vijana na viongozi wapya kila muda, ukiona kimestaki kwa miaka 25 kwenye kiongozi mmoja, tena kwenye kiongozi ambaye ni sura ya chama, ni lazima uone kwamba kuna mkwamo mahali.
Naam.
Kwa hiyo wanachadema chama ni wanachama, kama wanachama wao wanaona hivyo ni sawa, ni sawa, kwa sababu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tangu alipoingia mwaka 99 ndani ya chama cha wananchi CUF hajataka kutoka. Hata alipoachia mwenyewe ngazi Agosti 2015, mapema 2016 akasema nimerudi tena kwenye nafasi yangu kwa sababu bado hamjaiziba. Sasa kutoka 99 mpaka leo unazungumza zaidi ya miaka 25 pia kwa Profesa Lipumba.
Ndio.
Na juzi wana uchaguzi na wenyewe mwezi huu Disemba nadhani, bado unaambiwa Lipumba ni 50-50. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni sehemu ya udhaifu wa vyama vya upinzani. Ukimwangalia Mzee Mrema tangu ameingia TLP mpaka amekuja kufariki ndo mwenyekiti mpya amepatikana. Lakini tangu alivyoanzisha TLP hakutaka kuachia wenyekiti mpaka anafariki. Mzee wangu Cheyo toka 1995 alipoanzisha UDP, Mzee Cheyo mpaka sasa hivi Cheyo Mapesa, umri tayari ni jioni sana, lakini Mzee Cheyo bado yupo kwenye wenyekiti, na hata akisema anaachia wenyekiti uchaguzi ukikaribia, Mzee Cheyo anagairi. Sasa sijui, lakini kutokuwepo kwa succession plan, mpango wa kubadilishana madaraka kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, kutoka maarifa fulani mpaka maarifa mengine, ni doa. Unaweza ukatumia lugha nyingi sana kujengea hoja kwamba hiyo sio tatizo, lakini ni doa kwa chama ambacho kinajinasibu kwamba kinao watu wa kutosha wanaoweza kuwa wabunge kwenye majimbo zaidi ya 214 ya Tanzania bara, wanaweza kuwa madiwani kwenye kata zaidi ya 4,000 za nchi hii. Kama una watu kweli wa namna hiyo wanaweza kuunda baraza la mawaziri Lenye watu zaidi ya 50, maana tunazungumza chama ambayo inasema ina uwezo wa kuongoza nchi.
Okay.
Sasa kama una wanachama ambao wanaweza kuwa mawaziri kwenye baraza la watu labda 45 50, kama una wanachama wanaoweza kuwa wabunge kwenye majimbo 214, kama una watu wanaoweza kuwa waziri mkuu, makamu wa rais, unawezaje kuwa hauna mtu yoyote anayeweza kuwa mwenyekiti tofauti na Freeman Mbowe kwa miaka 25? Kwa hiyo hilo mimi nikilitazama kwenye jicho la uchambuzi naona ni doa kwa Chadema, vyovyote wanavyoweza kulifafanua, kulijengea hoja, lakini ni doa kwao.
Lakini Chazi, sasa nafikiri tuangalie mahusiano ya watu wawili kati ya Freeman Mbowe na Tundu Antipas Augustine Mughwai Lissu. Nakumbuka mwaka 2000 na wakati anagombea makamu mwenyekiti na miaka iliyopita, Tundu Lissu aliwahi kusema kwamba yeye binafsi Tundu Lissu ana imani sana na mwenyekiti wake kwa maana ya Mbowe, na wakati kipindi kile anatoka Ubelgiji akuja kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Na kuanzia hapo amekuwa na mahusiano bora sana. Alipo mwenyekiti ndipo alipokuwa makamu mwenyekiti. Lakini mwanzo nafikiri katikati ya mwaka huu ndo tumeanza kuona baadhi ya misigano ya kisiasa, japo wao watu wawili wamekuwa hawezi nafikiri wakikanusha kwamba bana tuko vizuri, yani hivi kwamba ni hakuna mpasuko wote ule. Kwa maneno yamekuwa mengi, lakini wote kwa pamoja wamejaribu kuziba kwamba bana tuko vizuri. Sasa unadhani mwanzoni Tundu Lissu alipeleka barua kwa katibu mkuu ya kuomba nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini ghafla tu tena amebadilisha, amepeleka na barua ya kuomba nafasi ya mwenyekiti. Unadhani kwa taaluma ya Tundu Lissu alivyo mweredi, alivyo mbobezi kisheria, lakini pia tunavyofahamu utimamu yani wa smartness ya Tundu Lissu ni kwamba mwanzoni hakutafakari, ama unadhani nini kimemfanya abadilishe gia angani ghafla kisiasa?
Tundu Lissu nikitathmini kwa ufuatiliaji wangu naona amechochewa na sababu kubwa moja tu ya kubadili nafasi ya makamu mwenyekiti na kwenda kuwania wenyekiti. Mwezi Agosti alikuwa ameandika barua kwamba atagombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Mwezi Agosti uchaguzi wa Chadema ulikuwa upo ngazi ya chini sana. Mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 uchaguzi wa Chadema umeendelea, uchaguzi mkuu wa Chadema umeendelea kupanda kwenye ngazi za mikoa na kanda. Na sasa umekamilika kwenye kanda nyingi, ndo sasa tunazungumza kuhusu uchaguzi wa chama taifa. Tundu Lissu alikuwa anaamini kwamba kuna nia njema ya mwenyekiti. Of course ukidodosa kwa watu wa karibu wa Tundu Lissu atakwambia nia halisi ya Tundu Lissu ilikuwa ni kuwania urais, ndicho kitu anachokiwaza zaidi. Haikuwa uwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo mpango wake, mawazo yake kwa watu wake wa karibu wanavodai na kueleza ni kwamba urais wa nchi ndicho kitu alichokuwa akikitazama zaidi, kwa maana ya uchaguzi wa Julai mpaka Oktoba 2025. Lakini akiwa makamu mwenyekiti, Tundu Lissu anao marafiki zake na Freeman Mbowe anao marafiki zake. Kwa wakati chaguzi zinafanyika kwenye ngazi za mikoa na kanda, watu wa wazi wanaofahamika kwamba ni marafiki wa Lissu na watu wa wazi wanaofahamika kwamba ni marafiki wa Mbowe walikuwa wako wanapambana kwenye hizo chaguzi za mikoa. Sasa kukawa kuna hali ya mivutano ndani ya Chadema, kwa maana kwamba watu ambao wanaonekana wanamuunga mkono Tundu Lissu wakawa wanadhibitiwa kwenye chaguzi hizo. Hizo ndo taarifa ambazo mimi kwenye kudodosa nimezipata kwa maana ya ushahidi wa kimazingira kwamba kwenye eneo hili kabla hata ya uchaguzi unaelezwa kwamba huyu ni mgombea wa Mbowe na huyu ni mgombea wa Lissu. Kwa hiyo hali hiyo ilikuwa ni hali inayoitwa ya kupanga safu. Kwa maana kwamba uchaguzi ni namba. Namba zinakuwa calculated vipi? Namba zinakuwa calculated kwamba unapotafuta wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa watakaotoka kwenye wilaya zote na mikoa yote na kanda zote, wagombea wanaotaka madaraka ya juu wanaanza kupanga safu chini ili wawezeshe wao kwenda kushinda chini juu. Sasa ilionekana kuna watu wa Lissu na Mbowe huku chini kwamba huyu anakuja au huyu anakuja, onekana kabisa huyu atakuwa mgombea wa Lissu huyu, au huyu atakuwa mgombea wa Mbowe huyu.
Mazingira ya namna hiyo. Sasa ili huku chini palivyoanza kuonyesha kuna wagombea wa Lissu na Mbowe, ile pressure imeendelea kwenda hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na baadaye utakuja kuona kwamba kwa jinsi ambavyo pengine Lissu ana nguvu ndani ya Chadema na Mbowe ana nguvu ndani ya Chadema, ilikuwa ni ngumu kumuona mwanachadema mashuhuri akitangaza, yani mwanachadema mwenye nguvu kutangaza akiwania uwenyekiti au makamu mwenyekiti.
Mm. Mm.
Lakini baada ya chaguzi za kanda kumalizika na wale watu waliokuwa wanaonekana kwamba ni marafiki wa karibu wa Lissu na wale marafiki wa karibu wa Mbowe, imeonekana katika maeneo mengi marafiki wa karibu wa Freeman Mbowe wameshinda kwenye kanda, au wagombea ambao wanatajwa kwamba na taarifa za chini chini kwamba walikuwa wanaungwa mkono na Mbowe wanaonekana kwenye maeneo mengi kwenye kanda wameshinda.
Mm. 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 Mm.
Na baada ya ushindi huo ametokea mwanachama wa Chadema kama Hezekia Wenje ambaye taarifa za wazi zenyewe zinaeleza kwamba kushinda kwake alikokuwa akiwania kwenye kanda alikuwa anaungwa mkono na Freeman Mbowe, akatangaza kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Mm. Mm.
Mtego ulianzia hapo.
Okay.
Mtu ambaye anaonekana ni ameungwa mkono na Freeman Mbowe kushinda kwenye uongozi wa kanda, baada tu ya kumaliza kushinda akatangaza kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, nafasi ambayo Lissu tayari alikuwa ametangaza kuwania.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Sasa nafikiri kimkakati Lissu naye akaona basi sawa, mimi ngoja niende kwenye uwenyekiti kabisa.
Mm.
Tukutane pale demokrasia iweze kuangaliwa inakaaje.
Ndio.
Sasa ni mazingira ya namna hiyo, na unajua Chadema kwa muda mrefu uongozi umekuwa ukitolewa kwenye kisahani.
Mm. Ndio.
Wamekuwa wakipeana uongozi kwenye kisahani, kwa maana kwamba
Kwa maana gani Chazi? Kwa maana gani? Kwa maana gani Chazi kwa hapo? Kwa maana gani hapo kisahani?
wamekuwa hawana wanachama wenye nguvu sana wa kuweza kushindania nafasi.
Mm.
Kwa mara nyingi nafasi zilikuwa zikitolewa kwa mtindo wa kubembelezana.
Okay.
Makamu mwenyekiti Profesa Abdalla Safari wakati anaingia wakati ule, Fred Mpendazoe alitangaza kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema ashindane na Profesa Abdalla Safari, lakini watu walimfuata Mpendazoe kwamba bwana, mpishe Profesa Safari kimkakati, tunahitaji mtu wa namna hii akae pale juu na nini.
Mm. Ndio.
Ndicho kilichokuwa kikifanyika.
Mm.
Alipotaka kugombea wenyekiti Zitto Zuberi Kabwe 2009, walitoka wazee wa chama kwamba usifanye hivyo kijana, unajua utakigawa chama na nini.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo nasema kutolewa kwa uongozi kwenye kisahani. Zitto Zuberi Kabwe akarudi nyuma akaachia nia yake ya kuwania wenyekiti wa Chadema Taifa 2009.
Okay.
Lakini kabla ya hapo kwenye siasa za ndani ya Chadema, Chacha Wangwe akiwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, na yeye alikuwa anaambiwa kama anaonekana anautaka uwenyekiti, na mapema akadhibitiwa mapema.
Mm. Mm.
Ukiangalia 2014 wazee wa Chadema waliita press conference kutangaza kumchukulia fomu Freeman Mbowe na kumsihi agombee wenyekiti, wakamchangia na pesa, wengine wakitoa 2,000 5,000, lakini kwa shughuli kubwa iliyofanyika hapo hotelini, nafikiri ni hoteli gani, sijui ni Protea ama hoteli gani, 2014, lakini walikusanyika pale wazee wa Chadema na viongozi wa dini wakiwa wanasema tunaomba Mbowe uwanie.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa kwa mtu mwingine akiona tu hizo dalili anaona basi mwelekeo utakuwa ni huu, tumpishe Mbowe awanie.
Mm.
Sasa hayo mazingira nadhani hata Tundu Lissu nadhani alikuwa hana mpango wa kumconfront Freeman Mbowe kwenye wenyekiti kwa kuangalia tu mazingira yalivyo, lakini nadhani kwa nilivyofuatilia mimi na kupata taarifa kwenye sehemu tofauti tofauti, kilichomsukuma Tundu Lissu kwenda kwenye nafasi ya uwenyekiti ni ukweli kwamba ameona kuna watu walioandaliwa na mwenyekiti kwenda kumvaa kwenye nafasi yake aliyokuwa ametangaza kuwania, na akaona sasa hii inaweza kawa mtego, unaweza kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti alafu watu wakatengeneza mtu ambaye si mkubwa sana kwa profile kulinganisha na Lissu, lakini akaenda kukuangusha kwenye kura kwa sababu sio yeye ambaye anawania pale, ni mgombea ambaye ameandaliwa na mwenyekiti.
Mm. Mm.
Sasa nadhani kwenye hayo mazingira yeye akaona sasa mimi ni bora niufate huo wenyekiti, nikutane na mwenyekiti uso kwa uso.
Mm. Sasa Chazi, Chazi, kama kweli hayo ndio maoni ya Tundu Lissu, kama kweli Tundu Lissu aliona kwamba kuna watu waliandaliwa na mwenyekiti wake kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, na kama kweli ndio sababu ya kufanya aende kugombea na mwenyekiti ni sababu hiyo, maana sasa ni kwamba ni wazi kwamba mwenyekiti na makamu wake hawana maneno mazuri manake. Sino manake? Kama ni kweli aliona hivyo, si ndio manake?
Kwa mfuatiliaji yoyote wa hali ya mambo ndani ya vyama vya siasa hususan Chadema, kwa mimi kama mchambuzi wa siasa za nchi hii na mfuatiliaji wa siasa za nchi hii kwa zaidi ya miaka 15 18, mahusiano ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe yamezorota sana, si wakati huu tu, kwa miaka miwili iliyopita ni mahusiano ambayo yamezorota sana, kwa sababu wamekuwa na tofauti za wazi za kimtazamo kuhusiana na masuala mbalimbali.
Labda mfano.
Mfano, Tundu Lissu hakuwa akiamini kabisa kwenye njia ambayo ilikuwa inachukuliwa na mwenyekiti kuhusu kile kinachoitwa maridhiano. Yeye alikuwa anaona kama yale maridhiano Chadema ilikuwa imeingia kwenye namna ambayo imetegwa na CCM, kwa maana kwamba yataenda, lakini kuna maeneo ambayo wakifika wataachwa solemba.
4R, yes.
Kwa hiyo alikuwa haamini kama kuna nia ya dhati, na pia sio tu hilo alikuwa haamini, lakini pia alikuwa akiona mambo ambayo yanatakiwa kusimamiwa kwenye hayo maridhiano, vipaumbele vya hayo mambo vitakiwa kutekelezwa kwa haraka haraka ili kuepuka kuja kushtuka wakati muda ushaenda. Kwa hiyo alitaka vitu viende haraka haraka na viwekwe sawa mapema ili sije kawa kwenye mazungumzo ya maridhiano kwa muda mrefu, halafu mnakuja kushindwana dakika za mwisho na nyinyi kwa muda mrefu mkiwa hamjafanya mpango mwingine nje ya hayo maridhiano. Kwa hiyo alikuwa ni msumbufu, unaweza kusema hivyo. Tundu Lissu alikuwa anaonekana kama ni msumbufu, anawagasigasi wenzake ambao wapo kwenye mkondo wa maridhiano. Yeye anaonesha mashaka ya maridhiano hata kabla mchakato huu haujaendelea mbele sana. Sasa kwenye mtiririko huo ndio maana unaweza kuona wafuasi wa Chadema baadhi yao walianza kusema mwenyekiti Freeman Mbowe kalamba asali. Kauli hizo za kalamba asali ni za wale waliokuwa wanaamini kwenye mtazamo wa Lissu kwamba maridhiano haya yatakuwa ni geresha ama yatakuwa ni ulaghai wa kisiasa. Kwa hiyo alipoona mwenyekiti Mbowe anayalinda sana na kuyakumbatia sana maridhiano, ndo ukaibuka sasa kauli ya kulamba asali ambayo ilimkera sana mwenyekiti Mbowe. Sasa mwenyekiti Mbowe kukereka kwake pamoja na wapambe wake na watu wake wa karibu ndani ya chama walikuwa wakiendelea kusikia maoni ya Lissu ya kutokuamini mchakato wa maridhiano, wanaona kama Lissu ndiye anayechochea mwenyekiti Mbowe kutokuaminika na baadhi ya wanachama. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo Tundu Lissu mwaka huu amekuwa na kauli ambazo chama kinatoa kauli nyingine dhidi ya makamu mwenyekiti ya kukanusha aliyosema makamu mwenyekiti. Sasa kwa akili tu ya kawaida makamu mwenyekiti wa chama ni kiongozi wa pili kutoka juu. Haiwezekani mkurugenzi wa mawasiliano wa chama awe anatoa taarifa za kukanusha yaliyosemwa na makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mpaka hapo ilikuwa inatosha kukuonesha kwamba lipo songo mbingo ndani ya Chadema.
Lakini kwenye swala zima la 4R baadaye Mbowe aliungana na Tundu Lissu kwamba ni kweli kuna hiki kitu pengine labda pengine ni masuala tu ya kimtazamo pengine Charles.
Aliungana naye, lakini ameungana naye kwenye muda ambao Lissu na wenzake wanaamini kwamba ilikuwa ni too late, kwamba alichelewa sana kushtuka. Kwa maana hiyo wanaamini Mbowe amewakwamisha kutengeneza mikakati ya muda mrefu ya namna ya kuingia kwenye chaguzi hizi, kwa sababu aliwaweka bize na subra ya matokeo ya maridhiano ambayo kwa mtazamo wao kina Lissu na wenzao wanaona kwamba matokeo ya maridhiano hayo yamekuwa sio yale waliyoyatarajia. Kimsingi wanaona kilichopatikana sicho ambacho kilitakiwa kupatikana. Kwa hiyo wakati mwenyekiti Mbowe anakuja kuzungumza hilo kwamba na yeye anaona maridhiano yalienda sawa, bado hiyo lawama ya kina Lissu na wenzao kwamba Mbowe katika hili umetuangusha na umetuchelewesha iliendelea kubaki pale pale. Sasa ndio maana unaweza kuona Tundu Lissu amekuwa akitoa kauli Za kwake mwenyewe ambazo hazifanani na msimamo wa chama, lakini hazitokani na vikao vya chama. Katika hayo mazingira tu utaona kwamba kama makamu mwenyekiti anakuwa na kauli zisizotokana na vikao vya chama na zisizotokana na msimamo wa chama, maana yake ni kwamba makamu mwenyekiti ameanza kuona kwa wazi kwamba kuna mahali ambako yeye anadhani chama hakielekei sawa sawa. Sasa kwamba Lissu ana uwezo na maarifa ya kutosha kuwa mwenyekiti wa Chadema au la, ni jambo lingine, lakini unajua ambacho nakitazama kwenye siasa mara nyingi muda mwingine sio ubora wa kiongozi, muda mwingine ni kuchokwa tu kwa kiongozi.
Ndio.
Watu wanakuchoka. Kanali Muammar El Gaddafi wakati Libya wanamng'oa kwa kumdhalilisha na kumburuza mtaani, kuburuza kama fuko la mahindi na kila walichomfanyia Gaddafi hawakumfanyia kwa sababu walikuwa wanamchukia sana Gaddafi, lakini ilikuwa inatokana na kumchoka Gaddafi. Gaddafi aliingia madarakani toka 1969 na akakaa kwenye madaraka hayo bila kutaka uchaguzi wa wazi wala demokrasia ya kutosha. Kakaa mpaka amefikisha miaka 40 madarakani. Sasa unachokwa, chokochoko zitaanza ukiwa umefikisha miaka 15, 20 na utakuwa na uwezo wa kuzizima, lakini kadri unavyoendelea kung'ang'ania ndivyo ambavyo watu wanazidi kukuchoka. Kwa hiyo ni busara tu ya kawaida. Waingereza wana msemo wanasema, "A good dancer knows when to leave the stage."
Yes.
Mnenguaji mahiri anajua ni wakati gani wa kushuka jukwani. Unashuka jukwani wakati bado unashangiliwa, wakati bado watu wanalitaka tamasha, uendelee kunengua, wewe ndo unaonyesha bwana, mpaka wakati mwingine. Asanteni kwa leo, watu wanaendelea kukushangilia. Wakati mwalimu anaona kuna watu wanasema mwalimu usitoke, mwalimu usitoke, anasema hapana, mimi ndo muda wangu wa kuondoka, naondoka sasa. Kwa hiyo ni nyakati hizo. Kwa hiyo Freeman Mbowe muda mwingine anaweza kuwa anazongwa na kushambuliwa na wengi, sio kwa sababu hana uwezo wa kuwa mwenyekiti au sio kwa sababu anakiongoza vibaya Chadema, lakini kuna muunganiko wa mambo mengi. Umeshakaa na chama kwa miaka 20, mmepitia mambo mengi. Kuna watu wengi automatic watakuwa na malalamiko na manunguniko dhidi yako, na katika hayo mazingira ndipo ambapo itatokea sasa huko mbele, katika mazingira hayo ya kuchokwa utaona chokochoko zimeanza kuwa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuyasoma mazingira haya, na mimi nasikitika kwa sababu mimi nilikuwa nadhani wakati Mbowe anaondoka Chadema pawepo na uchaguzi ambao utakuwa na ushindani baina ya wanachadema. Mimi si muumini sana wa aina ya uongozi kupatikana kwa mtindo wa kutengatenga mezani, mtindo wa kisahani. Kwa hiyo kama Mbowe angekuwa anaondoka, tunashuhudia uchaguzi wenye nguvu kabisa hapo. Tunashuhudia Lissu anawania na wanachama wengine high profile members wa Chadema na hii ndo inakifanya vyama vingi vya upinzani, kwa sababu vyama vingi vya upinzani vimeporomoka katika mazingira ya mivutano ya ndani, na mara nyingi katika mazingira ya mivutano ya ndani wanakisingizia Chama cha Mapinduzi kwamba CCM ndo kama sasa hivi ukiwaona wanachama wa Chadema wamegawanyika. Wapo wanachama wa Chadema ambao hoja za kumdhibiti Lissu anazozitoa wanasema Lissu atakuwa katumwa na dola kupitia rafiki yake Msigwa ambaye kashajiunga CCM aje kutuvuruga. Wanaibuka tena watu wengine wanasema Mbowe tunajua CCM wanampenda kwa sababu yeye amekuwa akienda nao smooth sana, anaenda nao kiulaini ulaini. Kwa hiyo wana CCM wanataka Mbowe aendelee kubaki kuwa mwenyekiti ili Chadema iendelee kuwa dhaifu. Kwa hiyo mpaka hapo wametoka kwenye focus, wameanza sasa kuisingizia CCM kwenye mambo yao ya ndani. Watu wa Mbowe wanaisingizia CCM kwamba ipo nyuma ya Lissu, watu wa Lissu wanaisingizia CCM kwamba ndio inataka Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti. Mpaka hapo wametoka nje ya focus, mambo yao ya ndani kabisa waliotakiwa kuyashughulikia na kuyatazama kwa mapana, kwa umakini, watengeneze succession plan ya uongozi mzuri. Wameshindwa kufanya hivyo, wamefika sehemu ambako wanataka kugawana mbao na kisingizio kinakuwa CCM.
Okay. Chazi, maswali mawili mafupi sana ya mwisho. Mafupi mawili sana ya mwisho.
Chadema ina watu ambao ni tunawaita ni very high class kwa masuala ya politics. Kuna watu kama kina John Heche, kuna watu kama kina Godbless Lema, kuna watu kama kina Wenje. Ni watu ambao si wepesi wa kufumbia mambo yoyote yale. Na ukitazama kule nyuma historia yao, wamekuwa watu ambao si waoga wa kuzungumza ama kukosoa jambo lolote lile, iwe ndani au nje ya chama. Lakini kama kweli waligundua uwepo wa msigano kati ya mwenyekiti wao na makamu wao mwenyekiti, lakini bado tumeona kimya tu. Lakini kwa mambo mengine CCM walikuwa wa kwanza kuzungumza. Akina Heche, akina hao, akina Lema, akina Wenje wamekuwa wa kwanza kutoka nje kuzungumza kwa yani bila woga mambo mengine ambayo ni ya vyama vingine kama CCM. Lakini kama wameona kuna mgogoro kati ya mwenyekiti wao na makamu wao, bado tumeona Wenje kimya, Heche kimya, tumeona Lema kimya. Unadhani hao wanaotafasiri gani kwamba je, ni watu ambao wanakumbatia maovu yao, lakini pia ni wa kwanza kuangalia maovu ya wengine, au pengine hali ikoje kwa aina hii ya viongozi, kwa hawa wanasiasa hawa?
Kwanza hizo ni dalili kwamba ni nyakati mbaya na ngumu ndani ya Chadema. Ukiona huo ukimya, nyakati mbaya na ngumu, watu wote wenye umakini huwa hawatoki kuzungumza kiurahisi.
Yes. Yes.
Ni nyakati ambazo ukimya na kutafakari na kusikiliza wengine linakuwa ni jambo muhimu zaidi kuliko hata kuzungumza. Maanake unaweza ukazungumza kwa nia njema ukakutana na ajali ya kisiasa mbele yako kutokana na ulichokizungumza. Sasa mwanasiasa kama John Heche ana future yake ya kisiasa, ana mipango yake ambayo alikuwa akiitazama ya kiuchaguzi mwaka 2025. Mwanasiasa kama
Lema.
Lema, au ukiangalia hata vinara wa kutoa maoni ndani ya Chadema, nilikuwa nasoma jana Godlisten Malisa anasema mimi sina la kuongea. Nyakati hizi ni nyakati za kujifunza kutoka kwenu, nyie mnaonaje? Mimi sina la kusema.
Ndio.
Hiyo ni dalili kwamba ni wakati mgumu na ni wakati nyeti. Kwa hiyo maoni yako hayapaswi kuwa rahisi rahisi. Manake ukitaka kusema Lissu anakosea kuwania uwenyekiti, unamaanisha uwenyekiti ni mali ya nani ndani ya chama?
Okay.
Si haki ya kila mwanachama kuwania uwenyekiti huo. Ukitaka kusema kwamba Lissu yuko sahihi kuwania uwenyekiti wa chama, swali linakuja kwa jinsi na mazingira yanavyoonekana, unadhani itakuwa ni salama uchaguzi huu Lissu na Mbowe wakivaana wakatifuana pale juu, atakiacha chama hiki kikiwa salama, mmoja akatupwa nje ya madaraka? Labda Lissu akaangushwa kwenye uchaguzi huu akabaki kuwa mwanachama wa kawaida kutoka kuwa makamu mwenyekiti. Unatazamaje hiyo future ya Chadema? Lakini je, wanachadema wanao uvumilivu wa kuona viongozi wao wanaowapenda wa juu wakiwa wanatifuana na baada ya kutifuana wakamaliza wakapeana mikono pasipo kubaki na uhasama? Wanao huo ujasiri na ukomavu wa kisiasa? Kipindi cha nyuma Chadema waliwahi kutaka kutifuana, mwenyekiti Edwin Mtei na katibu mkuu Bobu Nyanga Mohamed Makani walitaka kuwania urais mwaka 95.
Okay.
Katika mazingira aliyokuwepo, wazee wa Chadema waliwasihi mwenyekiti na katibu mkuu wasiingie kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa sababu watakigawa chama. Badala yake wakafikia mpaka hatua mwishoni kwamba tusisimamishe kabisa mgombea urais, tuunge mkono NCCR Mageuzi, tujikite kwenye nafasi za ubunge. Kwa hiyo kuna nyakati ni nyeti sana. Hata wale wazee waliotoka wakati ule kumzuia Zitto Zuberi Kabwe mwaka 2009 walitazama hiyo hali ya ukomavu wa kidemokrasia. Zitto alikuwa ni kijana mwenye future kubwa ndani ya Chadema, anayependwa na vijana wengi ndani ya Chadema wakimuona kama role model, akiwa ameingia bungeni mapema kabla ya kufikisha miaka 30, lakini akiwa ni mbunge ambaye anapendwa na anaibua hoja nyingi za msingi kwenye bunge la 2005 mpaka 2010. Kwa hiyo wazee waliona kipenzi hiki cha vijana wa chama hiki akienda kutifuana na mwenyekiti Mbowe, lazima chama kikimalizika kitakuwa kina majeraha.
Okay.
Wakamsihi Zitto kwamba kaa pembeni. Walikuwa wanaona kama demokrasia yao bado haijakomaa vya kutosha.
Sasa mtego ni kwamba hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Kama siku zote demokrasia yao itakuwa haijakomaa, je, ni chama ambacho kinaishi jina lake?
Mm.
Je, ni chama ambacho kinaishi misingi yake hiyo ya kuanzishwa kidemokrasia?
Okay, yeah. Mm.
Kwa sababu ukiwasikia ambao hawataki Lissu awanie wanasema chama kitagawanyika.
Mm. Mm.
Ukiwasikia ambao wanataka Mbowe aondoke wanasema Mbowe imetosha tu. Katika busara ya kawaida Mbowe baada ya miaka 20 ona mazingira kwamba imetosha. Na wapo wengine ambao wenyewe wapo kwenye jicho la kiuchambuzi wanaona labda mwenyekiti aina ya Lissu anaweza akakiingiza chama kwenye mazingira magumu sana ya kutifuana sana dhidi ya dola, jambo ambalo wanaona labda aina ya wanachama wao hawapo tayari nalo.
Mm. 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 Mm.
Wengine wanamuona mwenyekiti aina ya Mbowe ndiye ambaye anachelewesha Chadema kupiga hatua, kwa sababu wanaamini anahitajika mwenyekiti aina ya Lissu ambaye anaweza kulazimisha mambo yatokee na anaweza kufanya siasa za uso kwa uso, macho kwa macho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wapo wanaoamini diplomasia na hali ya mwenyekiti wa Chadema kwa sasa hivi inahitajika sana, na wengine wanaamini aina ya mwenyekiti Freeman Mbowe imetosha kwenye miaka 20, inahitajika aina ya mwenyekiti mwingine.
Mm.
Sasa ukitoka kutoa maoni ni lazima tu maoni yako pia yatakuwa ni maoni ambayo wewe mwenyewe unayatoa huku ukiwa unajua kwamba nasema hivi, lakini sasa ndio maana unaona hausikii kauli yoyote ya wazi ya wale wanachama mashuhuri wa Chadema.
Kwa hiyo ambao tunawajua
Lakini kwa mwelekeo unavyoenda ndani ya Chadema, siasa hizi zikishafika hatua ya miamba kugawanyika, ni hauwezi kuwa neutral, hauwezi kuwa huna upande, utalazimishwa tuna mazingira.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Kuna kitu kinaitwa simama uhesabiwe.
Eh.
Kwa hiyo yatafika mazingira ambayo Heche, hebu tuambie wewe unatakaje, unaonaje?
Eh. Ndio.
Na hapo ndo panaitwa simama uhesabiwe, kwamba Lema wewe unasemaje?
Mm. Mm.
Tunaenda na nani sasa?
Mm.
Mazingira ndo haya, mwenyekiti anautaka wenyekiti, makamu mwenyekiti anautaka wenyekiti, Lema unasemaje?
Eh. Eh.
Kwa hiyo unajificha kwa muda na unaficha mawazo yako kwa muda, lakini kwa mwelekeo unavyoenda ni lazima utasimama uhesabiwe.
Mm. Mm.
Uko wapi? Uko kwa Lissu au uko kwa Mbowe?
Mm. Mm.
Hata ukisema kwamba mimi sina maoni, tapiga tu kura yangu moja, wanachama wataamua, bado watu watakufuatilia kwa umakini, watagundua wewe uko upande gani.
Mm. Okay. Kwa hiyo ukimya huu wa Heche, Wenje na kina Lema wanakosa mandate ya kukosoa mambo mengine ya vyama vingine, kwa sababu kama wamekaa kimya kwenye mambo ya chama chao, wamekaa kimya, basi maana wamekosa mandate ama wamekosa uhalali wa kukosoa mambo mengine ya vyama vingine, si ndio? Kwa maana hiyo.
Unaweza kusema hivyo, lakini watu wataalamu wa uongozi wanafahamu kwamba kila kauli unayoitoa unapima kwamba itakifaidisha au kukiumiza chama chako kwa kiwango kipi. Ndio maana zipo nyakati baadhi ya nchi huwa zinafunika mambo yake ya ndani.
Mm.
Vyombo vya habari vinajua kabisa kuna hali fulani mbaya kwenye nchi yetu, lakini vinaepuka kuiripoti hali hiyo vikiamini kwamba inaliumiza taifa.
Mm.
Sasa hali kadhalika hata kwenye familia, kwenye ndoa, panaweza pakaa panachimbika kati yako na mke wako, na watu wanakuuliza bwana vipi, lakini unasema tuko vizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Nyakati za kuna muda unabidi ulinde hali yako ya ndani, ukiamini kwamba kusema kwako unachotaka kukisema, unachojisikia kusema kitaumiza zaidi chama chako au familia yako au nchi yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unachagua tu kwamba utangulize maslahi ya chama mbele au maslahi ya familia yako mbele dhidi ya maslahi mapana ya uhuru wako wa kutoa maoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanachokifanya ni kumeza uhuru wao wa kutoa maoni ambao wamekuwa wakiutumia dhidi ya serikali na vyama vingine.
Mm.
Kwenye hili linalowahusu wao na mambo yao ya ndani, wanaona nikisema lazima nitagawa pande, nikisema lazima nitaongeza maumivu katikati ya huu msuguano.
Mm.
Ndipo busara ya kukaa kimya inapokuwa ni option bora zaidi.
Basi kama ni hivyo basi waendelee kukaa kimya na mambo mengine ya mambo vingine. Charles, labda swala la mwisho Charles, mwisho kabisa kwa maana ya muda wako mwisho. Kwa kuendelea kutetea mwenyekiti kukaa madarakani muda mrefu kwa maana ya miaka 24 kuelekea miaka 25 sasa, Wakati huo huo wao Chadema wanadai katiba mpya, wanadai katiba imekaa muda mrefu, wanadai mambo mengi kwamba wanadai mara rais wetu ana mambo mengi, madaraka mengi. Maana sasa kwa ujumla ni kwamba Chadema wanakosa uhalali wa kudai katiba mpya, Chadema wanakosa uhalali wa kudai mambo mengine na yani kwa ujumla nadhani yani kwamba Chadema kama wao wenyewe tu ndani ya chama demokrasia imewashinda, wao wenyewe tu wanatifuana. Nadhani hii maana ni kwamba hawana mandate pia na wao kwa ujumla kudai mambo ya kitaifa. Hii nasemaje Charles? Tumalize kwa hapo.
Unaweza kusema hivyo. Kuna kitu kinaitwa legitimacy. Unaweza kusema kwamba wanapoteza legitimacy. Lakini sasa ukizungumzia katiba ya nchi, unajua katiba ya nchi sio swala la Chadema, ni swala la Watanzania wote, na mahitaji ya katiba ya nchi, kwamba katiba tulionayo ina udhaifu mkubwa, imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu toka mwaka 1992 wakati tunaingia kwenye vyama vingi mbalimbali za Nyalali na wenzake zote zilionyesha kwamba tuna haja ya kuwa na katiba itakayoendana na aina ya demokrasia ya vyama vingi. Kwa hili ni jambo ambalo hata Chadema wenyewe wamekuja kulichukua na kuonekana wanalishikilia sana kwenye miaka ya hivi karibuni. Kipindi cha nyuma NCCR Mageuzi ndo walikuwa vinara wa kuidai katiba mpya. NCCR iliyokuwa imejaa wanasheria wengi wakiwemo kina Mabere Nyaucho Marando na hata Tundu Lissu mwenyewe aliyokuwa NCCR Mageuzi wakati huo akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo ajenda hiyo baadaye ilionekana inadaiwa sana na wanachama wa CUF na viongozi wa CUF. Ibrahim Lipumba na wenzake kina Hamad Rashid Mohamed, kina Maalim Seif Sharif Hamad walionekana wenyewe baadaye ndo wakawa machampioni wa kuidai katiba mpya. Na baadaye CUF ilivyopoteza nguvu, sasa ndo tupo kwenye zama ambazo Chadema ndo wanaonekana ni vinara wa kuidai katiba mpya. Kwa hiyo swala hilo la katiba mpya, umuhimu wake na mtu yoyote kusema inahitajika, hahitaji kuwa yeye ajiangalie kwamba ndani kwake kukoje. Ni swala tu pana la umma na maslahi mapana ya demokrasia ambalo linatakiwa kuzingatiwa, na Rais Samia yeye mwenyewe anakiri kwamba katiba mpya inahitajika. Lakini hata ukiongea na wana CCM wakongwe kabisa kina Mizengo Pinda wamesikika na wenyewe akisema kuna mambo yanalalamikiwa kwa muda mrefu, ni vyema tukayabadili, tukaangalia muda sahihi wa kuyabadili. Kwa hiyo swala la katiba mpya sio ubishani kwamba inahitajika au haihitajiki na nani anasema. Swala la katiba mpya imeshaonekana kwamba katiba tulionayo imetusaidia sana kwa miaka mingi, lakini ili mbele tukiwa imara zaidi
Basi nadhani huo basi nadhani swala hii basi nadhani swala la katiba mpya itakuwa tena mjadala mwingine huo. Hivi ukipewa kama dakika moja ya kuongea na Lissu, pia dakika moja kumwambia Mbowe, unamwambia nini? Tumalizie hapo. Tuanze dakika moja kumwambia Mbowe. Tumalizie hapo.
Mimi nikiwa na dakika moja ya kuongea na Mbowe na dakika moja ya kuongea na Lissu, nitawaambia kwanza wenyewe wakutane. Lissu na Mbowe wakutane uso kwa macho, wakae watazame kwamba ni nini ambacho wanakitaka na ni nini ambacho wanaweza kuafikiana na ni nini ambacho hawawezi kuafikiana mpaka mwisho. Lakini watazame kwenye mwelekeo wanaoelekea utakuwa na faida zaidi kwa chama kwa kiwango gani na utakuwa na madhara zaidi kwa chama kwa kiwango gani. Na mwisho nitawaambia wote wawili watulize wafuasi wao, kwa sababu mishale inayopigwa na wafuasi wa Lissu wanaweza wakadhani wanapambana na Mbowe, lakini wanaibomoa Chadema. Mishale inayopigwa na wafuasi wa Mbowe kwenda kwa Lissu wanaweza wakadhani wanamdhibiti Lissu, lakini wanaibomoa Chadema. Hakuna namna unaweza kumbomoa Mbowe bila kuibomoa Chadema, na hakuna namna unaweza kumbomoa Lissu bila kuibomoa Chadema. Kwa hiyo watulize wafuasi wao na watoe kauli za wazi za kuonyesha kwamba kama ni demokrasia basi twendeni kwenye demokrasia na sio kushambulia washiriki wa demokrasia, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaonyesha udhaifu wa kuhimili demokrasia, kwa sababu wanachama wanashindwa kabisa kuona kwamba ni muda wa demokrasia, wanaona kama ni muda ambao tumepandikiziwa watu wa kutuvuruga. Sasa ni muda wa kuzungumza na wafuasi wao, watu wao wa karibu, wapambe, maanake wapambe Wanasema mazito kuliko hata wanayosema Lissu na Mbowe. Na hizo ndo hatari zenyewe ambazo zinakikuta chama hicho. Tofauti na hapo basi, wasipotumia busara hii, tushuhudie uchaguzi wa 2025 CCM na Rais Samia Suluhu Hassan wakiingia kwenye uchaguzi ambao utakuwa laini pengine kuliko chaguzi zote za kidemokrasia ambazo zimewahi kufanyika hapa.
Charles William, asante sana, mwandishi wa habari nguli, lakini pia na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Wasafi Media. Asante sana kwa muda wako. Na nadhani asante sana, nadhani pia Tanzania wamekusikia maoni yako, maoni mazuri kabisa, uchambuzi mzuri kabisa na bora sana.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana Charles William.
Nashukuru sana, asante sana, kazi njema.
Asante sana, asante. Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, huyo ni mwandishi wa habari nguli kabisa, lakini pia ni mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa na uongozi hapa Tanzania, Charles William ambaye anatumikia Wasafi Media kwa maana ya upande wa siasa. Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, tunaendelea kujadili kwamba baada ya saa 8 leo tumeamua kujadili swala hili la Chadema. Baada ya saa 8 tutakuwa na mchambuzi maarufu kabisa Tanzania Lukman Maloto, ambaye tutazungumza naye sakata hili la Chadema, sakata hili la Mbowe na Lissu. Nini kinaendelea? Ukweli ni upi? Nimeona tuzungumze na wachambuzi nguli wa masuala ya siasa. Tumeanza na Charles William ambaye ni mwandishi wa habari lakini pia mchambuzi wa siasa na kutoka pale Wasafi Media. Lakini baadaye kwenye saa 8 tutakuwa na mchambuzi nguli mwingine na mwandishi wa habari nguli sana Bwana Lukman Maloto.